Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulihi almustafa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu Islam, watukufu wanafunzi na wale wote ambao wanatufuatilia kwenye darasa letu hili leo hii, insha Allah tutaondokea kwenye Suratu Naziati, kwamba bado tuko kwenye sura hiyo na tukiwa tuko kwenye aya ya 6. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Yawma tarjufu rrajifa tatba'uha arradifa qulubun yawma idhin wajifa absaruha khashi'a yaquluna a inna lamarduduna fil hafira a idha kunna 'idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira fa innama hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira. Nasema Allahu subhanahu wa ta'ala, yawma tarjufu rajifa, siku litakapolia parapanda la mara ya kwanza. Linaitwa parapanda au wengine huita pembe, wengine huita baragumu. Yauma tarjufu rajifa, siku litakapolia parapanda la mara ya kwanza, ambalo litatetemesha kila kitu na kila kitu kilicho hai kitafariki isipokuwa kile ambacho atakitaka mwenyewe Allahu subhanahu wa ta'ala kwanza kibakie. Tatbauha radifa, na likafuatia parapanda la mara ya pili, yani mpulizo ule wa Israfil kupuliza pembe lile ukawa ni wa mara ya pili. Tatbauha radifa, na likafuatia la mara ya pili lile parapanda, yani pembe hilo ambalo atapuliza Israfil kwa mara ya pili ni kwa ajili ya kufufuliwa viumbe vyote. Pale mara ya mwanzo ni kwa ajili ya kufisha vilivyo hai, ila atakachokitaka mwenyewe. Lakini tatibauha radifa, na likalifuatia hilo la mara ya pili, kwa maana mipulizo ni miwili. Mpulizo wa mwanzo ni ule wa kufia viumbe vyote, na ule wa mara ya pili ni kwa kufufuliwa viumbe vyote, sisi wanadamu na wenzetu majini na wanyama, kama ndio ni kama ni viumbe. Tatbauha radifatu, na likafuatia la mara ya pili, yani ukafuatia mpulizo wa mara ya pili. Hiyo kulia wenyewe, kwa maana ule mpulizo, na kati yake mpulizo wa kwanza na ule wa pili 40 sana, ni miaka 40. Na maana muda wa miaka 40 itafikiria wakati Mungu yuko yeye kama ni yeye, hakuna chochote tena kilichokuwepo. Tumefahamiana? Yauma tarjufu rajifa, siku litakayolia parapanda la mara ya kwanza, au kwa tafsiri nyingine, yauma tarjufu rajifa, siku utakayopulizwa mpulizo wa mara ya kwanza. Tatbauha radifa, na ukafuatia mpulizo wa mara ya pili, ambapo kati yake patakuwa pana miaka 40. Qulubu yaumaidhin, nyoyo za watu wengine siku hiyo, Wajifatun, zitakuwa na hofu. Kulubun yaumaidhin, nyoyo za watu wengine siku hiyo, wajifatun, zitakuwa na hofu kubwa, kwa maana zitapigapiga kiasi ambacho hata yule mwenyewe atakuwa anatikisika kwa kutetemeka. Na unatajwa moyo uko ndani ya mtu, kwa maana ni mtu yote mzima. Umefahamiana vizuri? Kulubun yaumaidhin, nyoyo za watu wengine siku hiyo, wajifatun, zitakuwa na hofu, tena hofu kubwa. Absaruha, macho yake, khashiatun, yatainamia chini, kwa maana yatadhalilika, hayana nguvu ya kuangalia. Absaruha, macho yake, nyoyo hizo, kwa maana anakusudiwa ni yule mtu mwenyewe yote. Absaruha, macho yake, khashiatun, yatadhalilika, kwa maana yatainamia chini, hana nguvu ya kuangalia, kwa sababu kile anakoangalia hayalioni zuri lenye matumaini kwa upande wao kwamba labda watapata salama siku hiyo. Yakuluna, wanasema makafiri hapa duniani kwa njia ya kubeza, kwa njia ya kudharau, a inna lamarduduna, hivyo sisi tutarejeshwa. Jambo hili linaingia akilini. A inna, ati sisi, lamarduduna, tutarejezwa, fil hafira, katika umbile la mwanzo, tuwe na kichwa na miguu, tuwe tunasema tunakwenda. Inaingia akilini hii, wanaambizana wenyewe. Yakuluna, wanasema makafiri hapa duniani, a inna, hivyo hakika sisi, la marduduna, ndo tutarejezwa. Jambo hili ndo kweli. Fil hafira, katika hali yetu ya kwanza, tuwe kama tulivyokuwa na miili yetu hii. A idha kunna idhaman nakhira, hata kama tutakuwa ni mifupa iliyochakaa mibovu, tushaliwa na ardhi. A idha kunna idhaman nakhira, hata tutakapokuwa sisi ni mifupa iliyooza iliyochakaa, ukiusugua kwa mkono unavurugika. Hivyo sisi ndo tutarejezwa? Jamani, ndio kweli hii? Muhammad anatudanganya, wanasema makafiri hivyo. Qalu, na wanasema, yani wamesema kwa njia ya istihzai, tilka idhan, itakapokuwa hivyo anavyosema Muhammad kwamba ndo tutarejezwa sisi, kuna kiyama. Karratun khasira, basi ni marejeo yenye hasara, maana sisi tushakataa hakuna moto, kumbe huko. Umefahamiana? Muhammad si mtume, kumbe ni mtume. Muhammad muongo, kumbe ni mkweli. Mungu hayupo, kumbe yupo. Ikaja ikadhihiri hali hiyo. Karratun khasira, hayo yatakuwa ni marejeo ya hasara, kwa sababu moto ndo kama upo tutaingia. Wanakejeli hao, eh? Umefahamiana? Wanabeza. Qalu, wamesema makafiri, tilka idhan, itakapokuwa hivyo ndo sisi tumeoza mifupa yetu halafu turejeshwe. Karratun khasira, itakuwa ni marejeo yenye hasara hayo, tushaangamia sie siku hiyo. Wanasema haya siko yakini. Fa innama, Mungu anasema hakika si jambo jingine lolote, hiya, hicho kiyama, zajratun wahida, ni ukelele mmoja tu.
Tumefahamiana kwamba Israfilu akipuliza parapanda la mara ya pili, hilo viumbe vitafufuka. Sasa wasilione liko mbali au ni zito, hiyo si kazi yao, wao wamwamini Mola wao tu. Fa innama, hakika si jambo jingine, hiya hicho kiyama, zajratun wahida, ni ukelele mmoja tu, ni amri tu atakayopewa Israfilu, haya puliza, viumbe vyote vifufuke. Fa idha hum bisahira, tahamaki hao watajikutia wako kwenye uwanja mmoja, wako kwenye ardhi moja, wamesimama kwa ajili ya kuhukumiwa, huku wengine wakiwa wamefunikwa na majasho hadi magotini, hadi kiunoni, hadi kifuani, hadi shingoni, hadi kwenye pua anatembea, lakini hadi mtu kufunikwa yote kwa mujibu wa amali zake, hofu itakuwa ni kubwa. Mfahamiana? Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yauma tarjufu rajifa, siku litakapolia parapanda la mara ya kwanza, au kwa tafsiri nyingine, yauma tarjufu rajifa, siku utakayopulizwa mpulizo wa kwanza ambao utatetemesha ardhi yote, itatikisika. Tumefahamiana? Tatbauha radifa, na ukaufuatia huo mpulizo wa mara ya pili. Tatbauha radifa, na ukaufuatia huo mpulizo wa kwanza, yani mpulizo wa pili. Kulubu yaumaidhin, nyoyo za watu wengine siku hiyo, wajifatun, zitakuwa dhaifu. Absaruha, macho yao, khashiatun, yatainamia chini, kwa maana yatadhalilika kabisa, hayana raha ya kuangalia. Wanaouona wao ni moto ambao muda wote wataingizwa. Kulubun yaumaidhin, nyoyo za watu wengine siku hiyo, wajifatun, zitapigapiga, kwa maana zitakuwa na hofu, mtu moyo unampiga kweli kweli kwa hatari anayoiona. Yakuluna, wanasema makafiri hapa duniani, a inna, hivyo sisi, la marduduna, ndo tutarejezwa, fil hafira, katika umbile la kwanza, hali yetu hiyo ndo kama hii. A inna, ati sisi, la marduduna, tutarejezwa, fil hafira, katika umbile la kwanza. Huyu Muhammad anayesema hivi uko makini, lakini hivyo kweli inaingia akilini? Aidha kunna idhaman nakhira, hata kama tutakuwa sisi ni mifupa iliyochakaa. Aidha kunna idhaman nakhira, hata kama tutakuwa sisi ni mifupa iliyochakaa, hivyo ndo tutarejezwa? Hayaingia akilini, anajisemea ovyo tu. Wanasema hivyo kwa kubeza, huyu anajisemea ovyo. Kalu, wakasema kwa njia ya istihzai, kudharau, yani kubeza. Tilka idhan, itakapokuwa hivyo kuna uhai mwingine baada ya huu, kwa maana tutarejezwa akhira. Karratun khasira, basi itakuwa ni marejeo yenye hasara hayo, tushakwenda kuangamia. Lakini kauli hii inatoka kwenye ulimi tu, haitoki moyoni. Kalu, wamesema makafiri kwa njia ya istihzai, kudharau. Tilka idhan, itakapokuwa hivyo kwamba sisi ndo tutarejezwa, basi karratun khasira, ni marejeo yenye hasara hayo. Kitu hiki kama kitakuwa ni kweli, Karratun khasira, ni marejeo yenye hasara hayo, kwamba tutakwenda kuangamia. Umefahamiana kwamba makafiri wa Maka, makafiri wa Kikureishi hao unasema kwamba wewe Muhammad unasema kwamba tutafufuliwa sisi tulipe tuyafanyayo, basi tutapata hasara sie. Tumefahamiana? Kama ni hivyo tutapata hasara, lakini haya hayatoki kwenye moyo, wanabeza tu, sio kwamba ndo yanaoathiri waweze kusilimu siku hizo, hapana. Lakini Mungu anawatoa wasiwasi kwa kusema fa innama, hakika si jambo jingine lolote, hiya hicho kiyama, zajratun wahida, ni ukelele mmoja tu. Zajratun wahida, ni ukelele mmoja tu. Fa idha hum bisahira, tahamaki hawa watakuwa wenye wako kwenye uwanja mmoja. Fa idha hum, tahamaki hao, bisahira, watajikutia wako kwenye uwanja mmoja. Fa innama, hakika si jambo jingine, hiya hicho kiyama, zajratun wahida, ni mpulizo mmoja tu. Ukelele wenyewe ni wa mpulizo eh? Fa innama, hakika si jambo jingine, hiya hicho kiyama, zajratun wahida, ni mpulizo mmoja tu atakaopuliza Israfilu alayhi salam, na ukawa mpulizo huo ni wa kufufuliwa viumbe vyote. Na tumesema kwamba kati ya mpulizo wa kwanza wa kufia viumbe vyote hadi kuja kwa pili itakuwa ni kiasi cha kupita miaka 40. Ni kiasi cha kupita miaka 40. Na hivi sasa Israfilu alayhi salam mdomo wake uko kwenye hilo pembe na hapepesi, anasubiri tu aambiwe puliza, muda ufike, alipulize hilo kwa ajili ya kufufuliwa viumbe vyote, sambamba na pale alipopuliza kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kufia viumbe vyote. Tumefahamiana? Watu wa kilimo wao wanasema kuna upepo mke na upepo dume. Kule Pemba wanalijua hilo. Upepo mke ni ule ambao utasababisha mikarafuu izae tena pengine mara mbili hutokezea, ingawa siku hizi neema hii imepungua kwa sababu ya maasi yanayofanywa kupitia neema ile ya karafuu, mabaya mabaya sana. Sasa unapovuma upepo mke, kwa maana hauzalishi. Unapovuma upepo dume, kwa maana unazalisha. Inawezekana mikarafuu ikazaa mara mbili ndani ya mwaka mmoja, hutokezea, ni mara chache. Siku hizi mambo yamebadilika kwa sababu neema isipotunzwa kwa kushukuriwa, basi Mungu huibadilisha ile, na ndipo unapoona mara nyingine mkarafuu mwaka mzima haukuzaa majani mazuri, lakini hamna mazao kiasi hicho, au hata ikizaa mizao inakuwa ni midogo, hata ile ya msimu mkuu wa karafuu, kwa sababu zimekuwa na uadui kupitia mwanadamu mwenyewe, kupitia matendo mbalimbali na hata kuto kushukuriwa. Na mtu anaweza akavuna karafuu zake chini ya milioni 100, lakini akashindwa kutoa sadaka wala kwenda hija. Sasa hapo neema inakuwa haidumu, lakini kila pale ambapo umepata, walillahi alhamdu, Unatoa haki ya sadaka, basi Mungu anaitia baraka ile neema na anaiondoshea uadui wake kupitia wadudu na kupitia wanyama wanadamu. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa, na insha Allah tutakuja kuendelea kwenye darasa jingine kwenye aya ya 15 insha Allah tuone Allahu subhanahu wa ta'ala ni kipi anakisimulia kuhusiana na Nabii Musa alayhi salam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.